Watathibitisha ya kwamba kweli yale ambayo tulisikia, yale ambayo tuliona ni kweli. Kuna jambo ambalo Mungu huwa analeta mtu mwingine kuja kuthibitisha. Watu watatu: aliyesema, aliyeona na anayethibitisha. Bwana asifiwe. Mambo ya Isaya aliposema, Yohana alikuja kuyaona na akathibitisha. Na Yohana alipoyaona, Yesu akaja akathibitisha ya kwamba yale Isaya alisema ni hivyo, yale ambayo Yohana alifanya na kusema ni hivyo, ndio yeye. Sasa unabii ukamilika. Sasa angalia watu wa unabii ambao Isaya alipitia ndani, tangu Isaya azungumze kuja sasa miaka 400 pole pole na kwa hapo, alafu tunakuja miaka, kwa sababu katikati ya Old Testament, kitabu cha Malaki na kitabu cha Mathayo, kuna miaka 400 hapo katikati imenyamaza. Bwana asifiwe. Ama nazungumza peke yangu hapo, mmekasirika na mimi? Mnapenda vile nafundisha nyinyi? Amen. Wacha niendelee kidogo. Sasa wakati Yesu alikuja, na kabla Yesu mwenyewe kuanza kazi, Roho wa Mungu alikuja kama njiwa, akathibitisha huyu ndiye mwanangu ninayempenda. Alafu Yesu naye akaanza kazi baada ya kubatizwa. Na katika mstari huo Yesu kutoka pale kwa maji alipobatizwa, kuna mstari umejificha hapo unasema, na Roho wa Mungu akaandamana naye. Mnanisikiza? Roho alikuwa anakaa ndani ya maji. Na Yesu alipobatizwa, alipotoka ndani ya maji, huyo Roho akaandamana na Yesu mpaka nyikani. Kule nyikani Yesu akajaribiwa siku 40 wakiwa na huyo Roho. Yesu akatoka huko akaanza sasa kuhubiri Injili wakiwa na huyo Roho. Yesu akasema, akatoa unabii vile hekalu linaweza kumalizwa na kwa siku 3 litajengwa. Yesu akahubiri Injili, wanafunzi wakaanza kusema ya kwamba usituache. Yesu akasema sitawawacha bure, lakini ni lazima niende vile Mungu alipanga. Nikishaenda Mungu atawatumia msaidizi. Bwana asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu aliandamana na Yesu. Hata Yesu alipokuwa msalabani alikuwa naye. Hata Yesu alipowekwa kwa kaburi alikuwa naye. Hata Yesu alipofufuliwa alikuwa naye. Ndio sababu hata Yesu hakukufa, alikuwa anaambia watu wanapumzika. Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa na Yesu. Sasa nyinyi mlikuwa tunaona kwamba Yesu alikufa, lakini Roho wake alikuwa naye. Sasa kitu gani kilifanyika? Si Yesu aliuawa, si ndio? Kwa ajili ya dhambi zetu, ndio. Walisema wale walipoleta Yesu, yule mkubwa akawauliza, niwachilie Yesu au niachilie wengine? Akasema shikilia Yesu mpaka Yesu akufa. Amefanyia nini nyinyi? Wakakataa kujibu. Yeye akachukua maji akanawa, akasema dhambi za huyu mtu si zangu, sasa ni zenu. Bwana asifiwe. Si nyinyi mnasoma Biblia, si niko sawa? Ninawakumbusha tu. Akasema maneno ya huyu mtu mimi nimeangalia sioni, lakini kwa vile mnakataa nisimwachilie, basi mumchukue. Na unajua walikuwa makuhani wa kanisa ndio walisaliti Yesu, wakambadilisha, wakamchukua, wakampelekea watu. Ujue sisi kanisa ndio huwa tunasaliti mtu tunamtupa,